Leo kwenye The Chanzo Morning Briefing tumekuandalia yafuatayo. Ukame waathiri zaidi ya watu milioni 2 wa mikoa ya kaskazini. Daraja la Tanzanite lakamilika kwa 100%. ACT Wazalendo yapata mrithi wa Maalim Seif. Na kesi ya Mbowe na wenzake watatu kuendelea kunguruma leo. The Chanzo imekuandalia muhtasari wa habari kuu zilizoripotiwa Januari 30, 2022 na mimi ni Rausat Swedi. Shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania limesema zaidi ya watu milioni 2 wa mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga wamepitia kipindi kigumu kutokana na ukame uliodumu kwa zaidi ya miezi 4 mpaka sasa. Taarifa hiyo imetolewa siku chache baada ya vyombo vya habari nchini kuripoti ukame uliopelekea mifugo zaidi ya 62,000 kufa. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema hadi kufika Januari 18, 2022 wamepokea maombi ya misaada mbalimbali kutoka kwa viongozi wa halmashauri zilizokumbwa na changamoto ya ukame. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, hali ya ukame iliyopo nchini imeathiri uzalishaji wa mazao na upatikanaji wa maji na malisho ya mifugo, hali iliyopelekea baadhi ya wafugaji kuhama makazi yao kwa lengo la kutafuta malisho. Sambamba na hilo, shirika hilo limeripoti kupanda kwa bei za vyakula katika maeneo mbalimbali ya mikoa hiyo. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema ujenzi wa daraja jipya la Tanzanite jijini Dar es Salaam umekamilika kwa 100%. Daraja la Tanzanite lenye urefu wa mita takribani 670 limejengwa na kampuni ya Korea Kusini ya GSENC ambalo awali lilitarajiwa kuzinduliwa Disemba 2021. Hadi kukamilika kwake limegharimu jumla ya shilingi bilioni 244, ambapo kwa sehemu kubwa fedha hiyo imetokana na mkopo kutoka serikali ya Korea Kusini. Waziri Mbarawa amesema watu wataruhusiwa kuanza kupita kwenye daraja hilo kuanzia Jumanne Februari 2, 2022 na ufunguzi rasmi utafanyika baadaye ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Chama cha ACT Wazalendo kimemchagua Juma Haji Duni kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho siku ya Jumamosi baada ya aliyekuwa mwenyekiti Maalim Seif Sharifu kufariki dunia mwaka jana Februari 17, 2021 kutokana na maradhi ya korona. Uchaguzi huo ulifanyika siku ya Jumamosi Januari 29, 2022 kwenye mkutano mkuu maalum wa chama hicho katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Nafasi nyingine zilizojazwa ni pamoja na nafasi ya makamu mwenyekiti na mjumbe wa halmashauri kuu. Juma Duni Haji ni mwanasiasa mkongwe na mmoja wa waasisi wa mageuzi ya kupigania mfumo wa vyama vingi na amewahi kuhudumu katika nafasi ya uwaziri katika serikali ya umoja wa kitaifa chini ya Rais Amani Abeid Karume, akimshinda Hamadi Masudi Hamadi baada ya kupata kura 339 kati ya kura halali 464 zilizopigwa. Makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar Othman Masoud Othman alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti Zanzibari bila kupingwa. Naye Msafiri Mtemewa aliweza kushinda nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya chama. Mkutano mkuu wa ACT Wazalendo ulihudhuriwa na wajumbe mbalimbali wa vyama rafiki wa ACT Wazalendo kutoka ndani na nje ya nchi. Kesi ya ugaidi na uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu itaendelea kunguruma leo jijini Dar es Salaam katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo shahidi wa 12 wa upande wa Jamhuri Luteni Dennis Urio ataendelea kutoa ushahidi. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Peter Kibatala wataendelea kumhoji shahidi huyo wa Jamhuri Luteni Urio baada ya kesi hiyo kuahirishwa siku ya Ijumaa Januari 28, 2022. Hii ni The Chanzo Morning Briefing na mimi ni Rauset Swedi.